We'll be forever young in Agmor Studio. Music keeps us young. We'll be forever young in Agmor Studio. Singing la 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 every day and night, dancing till we see the light. Let me take you to that place. It's alright, yeah, it's okay. We'll be forever young at Agmor Studio.
Pia nimeona niwaletee mtu mwingine ambaye alishiriki kwenye performance kali kwenye stage ya ndugu yetu siku ya ndugu yetu mpendo wetu kaka yetu rafiki yetu K Mpole kwenye siku yake maalumu ya siku ya My Brothers. Eh bwana, mambo vipi?
E bwana, poa kama kawa.
Unyama kwa majina.
Unyama mwanangu. E bwana, mimi naitwa Manjo Chocolate, Manjo Mapenzi, Manjo Mahaba. Wengi wanapenda kuniita hivyo. Ni msanii wa Mbinga, ni msanii wa Bongo Flava. Nawakilisha Mbinga. Yeah.
Pia nimeona leo ukitumbuiza kwenye shughuli ya ndugu yetu, umeua mbaya mbovu.
Yeah.
Je, kuna maandalizi yoyote uliyafanya kabla ya hii siku?
Unajua ni mimi huwa nafanyaga kitu kwa kupitia maandalizi na pia kuna vitu ambavyo nilijaribu kuvifanya kutokana na kampuni yangu, umeelewa? So meneja wangu Escodi Makodi, so alifanya vitu vikubwa kuniandaa kwa sababu tulijua tunaenda kufanya kitu kikubwa, kwa sababu siwezi kukurupuka. Siwezi kukurupuka, lazima tujaribu kufanya vitu vingi vizuri ambavyo kwa kufanya kwa kufurahisha mashabiki. So lazima tujiandae kwa ukubwa.
Je, unalizungumziaje tukio la ndugu yetu, kaka yetu, mpendo wetu, ndugu yetu K Mpole, tukio lote kwa ujumla?
Amefanya kitu kikubwa sana kwa sababu hajawahi kutokea, ni kitu kikubwa sana na tumemappreciate. According to me nimemappreciate sana kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kupambana na ameweza kufikia sehemu na sisi tumemsupport kwa upande wetu, lakini ni msanii wa Bongo Flava, msanii wa BongoMovie. Sisi bado hatujajaribu kufanyaje, hatujajaribu kufikia hapo. Kwa hiyo maana tumemsupport na tumejaribu kushirikisha mawazo yetu, tumejaribu kufanya kitu chetu kikubwa ili kumsupport yeye.
Je, nitarajie nawe siku moja utafanya hivyo kwako?
Yeah, kwa sababu na mipango mikubwa sana sana sana, kwa sababu kuna kazi nimeandaa nyingi sana. Ujue Mbinga hatujawahi kufanya video launch ya Bongo Flava. Wasanii wa BongoMovie wanatupiga counter attack sana. Wanafanya vitu vikubwa sana, wana focus kupambana na sanaa yao, lakini sisi wasanii wa Bongo Flava hatujawahi kujaribu kitu kama hicho. Lakini mimi kwa upande wangu nataka nijaribu kufanya kitu hicho, na sio kujaribu, nataka nifanye kwa sababu najiamini na mashabiki wakubwa. Ndio maana hata uliona performance yangu ni kubwa, the way walivyo watu waliitika, nikafanya kitu kikubwa sana kwa sababu wananiamini na wanajua kwamba mimi nafanya kitu gani. Unaona kitu kama hicho.
Mimi nakushukuru sana brother kwa time yako na kwa muda wako kushiriki na sisi kwenye tukio letu hili hapa na kwa performance yako nakushukuru sana.
Yeah. Nashukuru sana my brother.
Na hebu ungeambia majina yako kwa mara ya mwisho ndugu zetu.
Eh bwana, mimi naitwa Manjo Chocolate, Manjo Mapenzi, aka Manjo Mahaba. Eh bwana, suni tutafanya jambo letu kwa sababu niko kwenye management kubwa sana. Siwezi kuambia, ila the way kwenye muziki wangu utakuwa mkubwa sana kwa sababu nataka nifanye kitu kikubwa sana kwenye muziki wangu from Mbinga.
Mimi nakushukuru sana kaka.
Yeah, nashukuru.
Asante sana. Tulikuwa na Manjo Chocolate, Manjo Mapenzi.
What's up, what's up, what's up?